Kwingineko, wakazi wa eneo la Voi katika kaunti ya Taita Taveta wamesifia ujenzi wa chumba cha wagonjwa mahututi, wakisema hatua hiyo itawawezesha kupata huduma muhimu za afya. Wakiongea wakati wa kikao cha ushirikishi wa umma, wakazi waliwataka viongozi kupatia kipaumbele huduma za afya na kukoma kuingiza siasa kwenye miradi ya maendeleo. Walisema kuwa kwa miaka mingi watu walio na magonjwa sugu wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi mjini Mombasa au jijini Nairobi kutafuta huduma, hali wanayosema iliwagharimu kiasi kikubwa cha fedha, huku wengine wakiaga dunia kabla ya kupata huduma hizo. Pindi ujenzi utakapokamilika, kituo hicho kinatarajiwa kusaidia kuokoa maisha, kupunguza gharama ya matibabu na kuimarisha huduma za afya katika kaunti ya Taita Taveta.
Kumekuwa na changamoto nyingi especially za kutuma wagonjwa wetu huko Coast General ama kwa private hospitals ambazo ziko Mombasa, na imekuwa ni ya gharama kubwa sana kwa ajili ya wagonjwa ambao wanaenda huko. Maanake mgonjwa akienda kwa yeye kutibika vizuri, anahitaji kando na kupata utaalamu awe ako near the relatives ama jamii yake iwe karibu, anaweza kuja na kumwona na kumwongelesha na kadhalika.
Hiyo project tutaweza kuseparate surgical patients na general patients. Kutakuwa na hiyo project iko na accident and emergency. Hapo ground floor kutakuwa na accident and emergency, theater, trauma theater, minor theater, radiology, mahali ya kuwa na x-rays na laboratory. Alafu juu tutakuwa na ICU 7 beds na HDU 5 beds na 2 operating theaters. Alafu third floor tutakuwa na female surgical ward ya 44 beds. Alafu juu fourth floor tutakuwa na male surgical wards ya 44 beds pia.